Unadhani nini kinasababisha hao wanasiasa wanakamatwa kamatwa? Ni kwamba mnataka kuwadhoofisha kama ambavyo jamii nyingine inasema?
Hii kamata kamata lazima iwepo na itaendelea kuwepo,
Lazima iwepo.
na itaendelea kuwepo. Na sisi tunapokamata, mimi nakamata mhalifu, sikamati kila mwanasiasa nagonga, nakamata wewe siasa, nakamata. Mimi nakamata mhalifu, nakamata mtuhumiwa. Kwa hiyo ninapokuwa ninakwenda, askari wangu wanapokwenda kukamata, wanakwenda kukamata mtuhumiwa, na wanapomkamata wanapeleka kituo cha polisi na wanamhoji kuona tuhuma zake, anaeleza nini kuhusu tuhuma zake. Kwa hiyo na Watanzania waelewe kazi ya polisi ni nini: kulinda watu na mali zao. Tunasimamia swala la usalama wa Watanzania. Sasa haiwezekani mtu yeyote ambaye amevaa kofia ya kisiasa au kofia ya kidini akafanya kosa la jinai, alafu mimi ndio mkuu wa jeshi la polisi ambaye ninawajibika kuhakikisha usalama wa nchi hii unalindwa, nikamwacha, ni lazima nimkamate, nimhoji, taratibu zote zifanyike. Kama kuna ushahidi nimpeleke mahakamani. Kuna kosa hapo? Kama hakuna ushahidi namwachia. Kuna kosa? Lakini mbaya zaidi, je, namkamata kumpeleka wapi? Nampeleka kwenye kabati la IGP nyumbani kwake au nampeleka kituo cha polisi? Huyu mtu anakamatwa, anapelekwa kituo cha polisi, anahojiwa, kama kuna ushahidi anapelekwa mahakamani, kama hakuna ushahidi anapewa, anaachiwa, tunamkilia kwamba hana matatizo. Hapo bwana Samahela kuna ubaya gani? Mimi ninachokamata au jeshi letu langu linakamata watu ambao ni wahalifu, watuhumiwa. Na hii tuhuma tunapata taarifa mbalimbali kutoka kwenye sources mbalimbali kwamba huyu kuna moja, mbili, tatu. Sasa kama mimi nimepata hizo taarifa, kukuleta kituo cha polisi nikakuhoji,